Anajulikana kwa jina la Mr. Beneficial, mchekeshaji na mwigizaji maarufu kutoka kundi la Timamu Comedy nchini Tanzania. Mr. Beneficial ambaye jina lake halisi ni Brian Murikaria, kwa sasa ni mmoja kati ya makomedian wakubwa Afrika Mashariki kupitia vipindi ambavyo wamekuwa wakivirusha kwenye YouTube channel yao ya Timamu TV. Akiwa nchini Marekani, ametembelea studio za Celeb Africa TV hapa Washington DC kulonga mawili matatu kuhusu mikakati, maisha na pia projects ambazo wamekuja kuzifanya hapa Marekani. Swali ni kwamba, je, una mbavu? Maana studio zetu zimegeuka kuwa stand up stage kwa dakika kadhaa tukiwa na Mr. Beneficial. Ila kabla tujaendelea, hebu subscribe katika channel yetu ya YouTube Celeb Africa TV, pia bonyeza kengele ili kupata update kila tunapo upload vipindi vipya. Naitwa Patrick Newman na hii ni Celeb Africa TV. Karibu Celeb Africa, mzee Beneficial.
Yeah, dingi. Ni huyo mimi sasa, baba la baba Dingila ipambana pambana ya hela yote haikatai haikatox, na niko hapa fasi ya dwasi, fasi ya duarara, fasi ya USA, fasi ya Celeb Africa, napambania kombe. Dingi wise.
Kwanza niulize jina la Mr. Beneficial litokana nini na lilianza vipi?
Mr. Beneficial ni beneficial, maana yake ni faida. Unajua faida ni kwenye kitu chochote. Na mimi niliamua kujiita hivyo kwa sababu mimi najiona kama vile mimi ni, yani mimi yani ni faida kwa muda wowote ule, yani. Kwa chali yangu wote naye kutana naye nyumbani, nikikutana na machali. Alafu pia ni faida kwa taifa kwa sababu nachekesha taifa, nachekesha duniani, nachekesha raia wote yani. Kwa hiyo unajua wanasemaje ile kwamba furaha inaongeza maisha, si ndio? Kwa hiyo ni faida pia yani. Unajua huwezi ukalipia hela kupata oksijeni. Kwa hiyo mimi nakuongeza kama oksijeni kama 75, 700, 1000 huko. Kwa hiyo mimi ni faida.
Kwa hiyo lilitokana kutokana na faida, kwa sababu wewe ni faida. Uliona lini uligundua kwamba sauti, kipaji chako, au lini uligundua una kipaji cha kuchekesha?
Mi kuchekesha nimegundua ni sio kwamba nimegundua, ni kwanza mimi ilikuwa kama automatic yani, kitu automatic kabisa. Kwanza tangia nimezaliwa tu yani. Mazangu kule yani mwenyewe alikuwa anacheka, yani yuko na mimi lakini anacheka tu barabarani, watu wanamuona, mwanza vipi? Anasema, huyu mtoto ananichekesha, kumbe sijazaliwa.
Kwa ilitoka kwa mama.
Kutoka kwa mwanza yani nimezaliwa tu hivi pale hospitalini, watu wote wodi ile pale nimezaliwa, watu wote nimewachekesha pale hadi kuanzia daktari nani wote. Kwa hiyo yani mimi yani hiyo ni kwamba tangia ni original kitu ojijo.
Anayecheza hapo nyuma umeniambia kwamba ni mama yako mzazi. Ina maana ndio ulikorithi au
Huyo ni mwaza, yani huyo ndo mama la mama.
yaani ni mama wa kuzaa?
Yani huyo ndo mama yangu original yani. Yani siwezi nikamkana. Yani kama ningeweza kubadilisha maza, huyu ningembadilisha, lakini sasa ni maza yangu.
Nilisikiliza ase yuko vizuri sana. Alafu anaongea masuala mtaani, yani Kiswahili cha mtaani, yuko vizuri sana. Mimi nilikuwa sifahamu, kumbe ni mama yako mzazi kabisa.
Yeah. Yeah, yule ni mazangu yani, ni maza real yani, ni mazangu original. Yani sio kitu ya kufake.
Kwa comedy imeanzia nyumbani tuseme.
Home pale nyumbani da mtaani kwenye kombe.
Ndugu wengine baba na ndugu wengine pia wanachekesha hao.
Hey, wajomba.
Kwa nyumbani yani hakufai.
Wajomba zangu, yani wewe ukifika nyumbani kwetu yani unabidi kwanza kwetu unalipia kiingilio kuingia.
Ya kaya. Kweli kuna kiingilio kwa sababu ni
Nyumbani home pale getini pale kuna kiingilio, wakubwa 5,000, wadogo 200,000.
kweli ni kama stand up house.
Yeah, mkiingia because kwa sababu ukiingia mlango tu wenyewe kunachekesha, ukiingia ndani unakutana na wajuba yani huko kwanza unacheka hela yote, mbibi, watu gani? Yani watu wote pale ni business.
Bwana.
Yeah.
Isipokuwa sasa wewe umekuwa umetoboza. I mean katika familia inawezekana kama wewe ndo babu kubwa. Ilikuwaje? Lini uligundua kwamba Level ya comedy yako inaenda kupasua. Ulianzaanzaje safari yako mpaka ukafika?
Mimi nilimaliza zangu maskonga ni ma form 6 ni aje pale nilivyomaliza, afu nikaona kama vile niko hang hang. So unajua ile kipindi unamaliza alafu unaambiwaga labda yeye mnakaa mnasikilizia matokeo ni aje. Pale nilivyomaliza ma form 6 chacha, nikaona hapa mmehang, kaanza ma stand up manini, nimezungusha zunguka pale Arusha USA yani.
Whole Arusha kabisa.
Unajua Arusha, lakini Arusha ni USA lakini it lives in Tanzania. Ni branch yani fulani iko kule Katawi, umeona. Na watu wakiendaga Arusha wanaendaga na passport. Sema mimi sasa hivi nimeondoka siwezi nikapitisha passport zao, kwa hiyo watu wengi wako pale mpakani. Umeona.
Kwa ulianza huko huko?
Nilianza Chuga. Nianzia Chuga, nimemaliza Chuga pale nilivyochaguliwa chuo DSM pale, nikaenda hivi machuo ni aje nikafanya mafeke kule kule. Sasa ndo kakutana na Timamu Comedy. Nikakutana na wenzangu, nakutana Dar es Salaam, Dar es Salaam, unapajua Dar es Salaam ni wapi?
Au hapa wakati umehamia chuo da?
Ni huko ndo huko DSM nini Bongonyo huko.
Ikawaje?
Nilivyotimba pale nikapata fursa, niliona kuna show. Sijui umesoma nini, niliona kuna show moko hivi ambayo imeandaliwa inaitwa Kachumbari Show. Nilivyoiona ile show, sasa mimi huaga nikogo na chali yangu mmoja anafanyaga ma graphics design nini. Nilivyoona tu ile show changa sema hii lazima nitimbe. Nikiwa Chuga kule nilikuwa tunafanyaga mambo mengi yani, kwa sababu nilishaanzishaga show yangu mwenyewe. Wakajaga watu kama 30. Nikiwa Arusha kule wakaja watu 30, nilikuwa nategemea watu 200. Wakaja watu 30 na mama yangu akiwepo. Alikuwepo pale. Umeona? Lakini kwa hiyo tulikuwa tushazoea hustling kule tukiwa Arusha kule, tunaweza tukatengeneza poster zetu wenyewe. Yaani show ni ya kwako, lakini hujui kwamba sisi tumechukua poster tumetengeneza sisi. Tukajiweka sura zetu pale kwamba tutakuwepo kwenye hiyo show yako. Hujijui.
Okay, so kuna mtu anaandaa show, nyinyi mnachukua hizo show mnaenda mkai Photoshop.
Tunaenda kuongea naye, lakini tukiwapata access tunamfuata, tunamwambia bana sisi tunaomba tuje tuperform kwako nini tu.
Ukishakubali
Tukiona siku zimeenda hatuwezi kukupata, tujaongea na wewe, lakini tunaweza tukafika hiyo sehemu. Ili mradi tunajua huo ukumbi. Tunatengeneza poster wenyewe.
afu mnaipeleka mtaani.
Tunaposti huko, tunapeleka popote, yani tunaweza tukaprint tukazibandika mahali kwamba tupo.
Kwa sasa inakuwaje sasa ukija kutokea kwenye show?
Nenda na perform.
Utaperform wakati mwenyewe hajui?
Na nakutana naye pale, namuelewesha paka anaelewa. Na bana, sio lazima unilipe. Napanda zile dakika za kufungua zile hizo hizo.
Okay, kwa unatafuta hizo opportunities za kuonekana.
Sitaki hata hizo hizo, hata kama kuna watu watano pale nitapanda, nitaperform. Ili mradi kuna mic, kuna nini nitafanya. Najua pale kuna watu nitawapata. Kwa hivyo ndio hivyo nilivyoanza. Kwa hiyo nilipofika hivi Dizzim nikafanya the same trick. Nilivyoona Instagram wameposti Kachumbari Show pale, nikamwambia chali yangu, sasa chali yangu nikwambie kitu, kuna hili li show hapa Fiade chap chap fanya fanya mafekeche. Nikamtumia picha yangu chap chap, akaweka akaniweka kwenye, sijulikani kwamba ni, lakini nikaposti mimi kwamba niko kwenye hiyo show na sijaiongea na huo uongozi wa siku ya show inakaribia.
Akakuweka kwenye show.
Nikakumbuka kwamba sina hata 10 mfukoni. Nikachukua ile picha yangu nikaenda kwa mdogo wangu pale nilipofikia. Nikamwambia mdogo, unaona hii show nalipwa 200,000, nifanye fanye. Nikamwambia hii show nalipwa 200,000, fanya fanya basi hapo, yani mampango hapo, fanya mampango hata 30,000 na kurudishia. Utalipa? Kuna nitalipa. Sasa kidogo alishaniona kwamba nafanyaga kule Arusha, kwa hiyo ikawa rahisi. Akaniambia ah sawa, akanipa. Unirudishie hela yangu, nikamwambia nitakurudishia, usiwaze. Kumbe mimi kwanza hapo nishapiga mahesabu ya nauli, mahesabu ya kiingilio. Kwanza hiyo show yenyewe mimi sijulikani kama nakuja.
Kwa pia ni kiingilio chako vile vile.
Nikapiga mahesabu ya kiingilio. Alafu nikasema da, kwa hiyo hapo anafanyaje? Nikapiga mahesabu ya kiingilio, nauli na nini. Nikamaliza pale. Nilipopiga mahesabu ya kiingilio, kuna kazeni yangu alikuwa pembeni hapo. Yeye bahati nzuri alipofika Dar es Salaam pale yuko chuo, sema chuo kimoja na mimi, akawa chuo kingine amepangisha Sinza kule. Akaniambia basi kwa sababu ni late, ukitoka utakuja kulala kwangu. Nikamwambia basi hiyo imeisha hiyo, haina kuwa kwa sababu ni late night tunatoka kule. Nikamwambia basi tuna, na yeye akaniambia mimi nataka kwenda. Nikamwambia ah, unataka kwenda eh? Sawa, basi akajua unaingia tu bure. Ajui kwamba tunatakiwa tulipie kiingilio. Nifuate, hamna shida. Basi ndo tukajua pale usafiri wa kuita ile ya mtandao kule sasa hivi imekuja magari unaita sijui online unaenda nayo. Nimefika pale kufika ni naanza kumwambia baba Una 10,000 hapo, maana kiingilio ilikuwa 10,000. Akaniambia 10,000 ya nini? Nikamwambia 10,000 ya kuingia hapo ndo. Kitu gani ambao huelewi? Anasema kumbe wewe sio, akamwambia mimi sijui kama nitaruhusiwa au siruhusiwi. Mimi nakuja tu nikiperform, nikiweza sawa, nikishindwa basi. Lakini ndo hivyo. Akaniambia sasa kwa hiyo mbona unaonekana kwenye hii picha hapa? Nikamwambia sio picha, lipia hapa kiingilio. Basi bahati nzuri wakati niko njiani hivi nikakutana na chali mmoja ambaye Arusha kule nilipokuwa nafanyaga fanyaga mavitu, tuliwahi kwenda kwenye event fulani tukakutanaga naye ambaye ni comedian pia naye. Nilipokutana naye, chali akaniambia, "Oh chali, wewe umekuja kwenye show?" Nikamwambia ndio nimekuja kwenye show. Na ni comedian? Nikamwambia eh ndio. Sikutaka hata kujieleza tu kwamba oh sijani. Ndio basi twende tupite. Tukapita pale, jamaa alipofika pale akamwambia huyu comedian huyu. Akamuuliza na huyu kazini wangu, ambaye huyu manager wangu, tuingie ndani twende.
Kwa hiyo imepita bure. Ukawa umesave 30,000.
Tumepita bure. Nimesave pale 20,000, utakuwa ulipe 10,000 mlangoni. Kwa sababu pale nilikuwa nina 30,000, kwa hiyo 10,000 ilikuwa ni 5,000 nauli, 5,000 kurudi, alafu 10,000 kiingilio changu na kula, labda pengine nitakula emergency.
Kama umesave sasa.
Tazama ndani. Sasa kuzama njiani pale ndo akaniuliza ulikuja kwenye rehearsal? Nikamwambia hapo sasa rehearsal. Kwa hiyo sijui nani anaanza, nani anafuata, nani wa mwisho. Nikamwambia baba sijaja. Akaniambia baba hapo mimi sina msaada hapo, ngoja niende zangu kule backstage. Akanitelekeza yeye pale mlangoni. Lakini akanionyesha kwamba unaona yule pale, yule pale ndo mratibu ambaye ndo Timothy Conrad ambaye ndo leo hii nimekutana.
Ndo mratibu. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilivyomuona yule pale nikasema da, sasa namfuataje? Na yeye alikuwa ana record ile show. Kwa hiyo nikamfuata mara kwanza nikamgusa samani, ndio akamwambia subiri kwanza nina kazi. Kwa kuwa na mihangaiko. Mimi mwenyewe nilikuwa naona na mihangaiko, naenda hivi kama 45 minutes niko pale. Nasubiria aje anijibu. Akaniambia subiri. Kweli akaja. Alivyonifuata akaniambia, "Hey, unasemaje?" Nikamwambia brother, sasa mwanani mimi nimetoka zangu kwa Arusha. Nimekuja paka hapa, nimekuja kwa ajili ya hii show, naomba nipande hata dakika 2 tu ni perform. Kaniambia unasema? Kaambia nimetoka chuo gani? Akasema kwa ulikuja kwenye rehearsal? Nikamwambia sijaja mimi kwenye rehearsal hata siku moja, lakini naomba nifanye nini? Akaniambia muda sidhani kama upo. Nikamwambia mimi naomba. Akaniambia subiri basi hapa nje hapa hapa. Subiri kwanza hapa nje. Ndio nitakuja nikuambie kwamba unapanda au upande. Nikakaa pale kama dakika 20 hivi ndo akaja. Akaniambia nenda kule nyuma. Nikaenda nikapata nafasi dakika 2.
Ndo ikawa kutoka.
Yeah, 2 minutes of that changed my life.
Kwa hiyo hizo dakika mbili zilizopewa za unga unga ndo that the rest, the remaining the story.
Dakika hizo dakika be. Yeah, nilivyofanya tu pale the whole, yani ile sehemu yote wali burst out, walicheka sana, like kama vile show ndo imeanza. Everybody was like, wow, this is the man.
Huyu ndo wapi?
Na kwanza wametoka wapi? Mbona amechekesha sana? So everybody alikuwa wanashangaa huyu ni huyu dingi vipi? Kwa hiyo kutokea pale ndio nika join, nikafahamiana na Timothy, nikafahamiana na Bwana Mjeshi unayemuona leo, umeona.
Ndo timu yako nzima hiyo.
So ndio timu yangu nzima. Alafu nilipotoka pale jukwani mimi nilitunzwa, nilipigwa vimango, watu walikuja nipa kama vibukubuku vibukube.
Ndio kama umepata hela za maza pia.
Sasa nikapata shilingi ngapi pale unajua, nikapata kitu kama 20. Kupata kitu kama 20 pale, nikasema hamna noma, ngoja nishuka. Nilivyoshuka hivi ta director akanipa 15,000. Sijui unanielewa, alivyonipa 15,000 kwamba nirudi. Kwa hiyo pale nimepata 35,000. Sijui ushansoma hapo.
Kwa hela maza mdogo.
Alafu kulikuwa na hela imebaki kwa sababu si nilipa nauli tu ya gari pale, sikulipa kiingilio. Kwa hiyo pale nikawa na shilingi ngapi? Nilikuwa niko na 20, nilikuwa niko na 55. Kwa na 55,000 yani do ni do.
Umeokoa hiyo.
Katoa hela ya maza pale cha nilivyorudi nyumbani chap. Nikamkabidhi yani.
Utengeneze mazingira. Siku nyingine sije nikakosa.
Sije nikakosa. Nikamwambia mama, hii hapo hela yako. Na nilikuwa nimetoa 10,000 pembeni, nikaenda kununua matunda matunda nyumbani pale, nikaleta pale nyumbani, nikamwambia haya, nimetoka kazini bana.
Kijana mwenye nidhamu, sio? I say ndo historia, ndo hapo ndo kama mwanzo.
Yeah. Yeah, a very long story short namna hiyo kwamba ndo ikawa mwanzo wangu wa kufanya mambo yangu mengi, umeona.
Wow.
So kutokea pale sikukata tamaa, nikaendelea na kazi nyingine nyingi na nyingi na nyingi.
Kuongelea Bwana Mjeshi na Timothy ambayo ndo timu yako. Vipi mnafanya kazi? Ni timu ambayo mnashibana, mnafanya kwa kuelewana au unaweza kuelezeaje?
Yani sisi tuko mbali zaidi tu ya kwamba ni wafanyakazi, lakini tumekuwa Mtu na ndugu zao, umeona, sisi tumekuwa brothers, unajua. Kwa hiyo level nyingine kabisa, is a family, yani sio tu kwamba ni kikazi tu.
Kwa umeenda level nyingine kikazi
Kwa hiyo sisi chemistry yetu ni kubwa sana. It starts from there. Yani unaweza kukuta idea tu inatokana hata sometimes na kama tumezinguana tu wenyewe, idea inatokea hapo hapo.
na ikawa ndo wazo la comedy hapo.
Hiyo hiyo idea. Tukirudi kwenye kushoot tunaambia hivi, unajua hii kitu inaweza ikawa hivi, ikawa hivi, tumerudi tumechekeana, tuna shoot kitu.
Interesting.
Sijui umenielewa. So nani zetu sisi tunafanya kwa kuelewana, kwa kuheshimiana, kwa kujua huyu ni mkubwa, huyu ni nani, unajua. Kwa hiyo vyote kwa vyote tunafanya vitu sawa.
Nyumbani Tanzania, nikitaka kufahamu nani ambaye amekuinspire sana wakati unakuwa, nani ambaye amekuwa kama role model wako katika comedy?
Mi sina mtu specific sana kwamba huyu ameni, mimi na, kwa sababu mimi tayari nilikuwa na ile asili ya ucheshi, hata nikiwa na wenzangu nachekesha tu. Lakini sana sana nilikuwa ukiangalia comedy zile za nyumbani, wazao wale kina ndugu zetu hawa, kakaangu mkubwa Masanja, kina Joti, ukiwaangalia unasema da se, ukirudi shuleni unaigiza vile vile alivyofanya kwenye TV, ukirudi unakariri vitu alivyokuwa anavifanya. Nilikuwa navifuatilia sana. Kwa hiyo vile vilikuwa ni moja kati ya vitu naweza nikasema vimenisababisha nafika mpaka hapo nilipo.
Chachu.
Lakini mimi ni mpenzi sana wa stand up comedy. Kwa hiyo nilikuwa mtu nilikuwa naangalia sana stand up comedy za nje, za wenzetu wa Kenya pale, nilikuwa nazifuatilia. Kwa hiyo vitu hivyo vilinikuza na kunijenga kwenye kitu gani naanza kufanya. Ushanisoma, then mwisho wa siku mimi ninamuona mtu ambaye pia amesimama na mimi sana na kunifanya kuniambia kwamba ninaweza, pia ni mamangu. Kwa sababu angekuwa ni mtu wa kwanza pia kunikataza. Yeye mwenyewe angekuwa pia ni mtu wa kwanza kuniambia achana na hii, fanya hivi, soma, kwa sababu pia nilikuwa niko shule. Kwa hiyo alinipa moyo, akaniambia wewe unaweza, mbona unaweza kuchekesha. Tena akawa ananipa vitu vingine, anambia so usiongee hivi, ongea hivi.
Material zingine anapewa na masa.
Yeah. Kwa hiyo mamangu amekuwa ni mtu mkubwa sana ambaye amenisupport, amevumilia kwamba nimeanza hicho kitu. Unajua wazazi wengi sana bado wana zile mentality ya kwamba huku unapotea, unafanyaje. Lakini mamangu aliruhusu. Moyo wake ukafunguka, kwa sababu moyo wake usingekuwa umefunguka nisingefanikiwa.
Yeah, usingeendelea. Tukiwa huko kwenye comedy, kati ya comedy na movie, kwa sababu sasa hivi mnafanya pia movie katika kundi lenu la Timamu. Kitu kipi ambacho na base sana, kipi ambacho ni msingi wako katika kutengeneza movie na kufanya comedy?
Mimi kwangu mimi ni comedian. Mimi professionally talent yangu ni comedian kabisa, kwamba mi am a comedian. Na ni stand up, proper stand up comedian kabisa. Kitu ambacho kipo ni kwamba movie inakuwa ni vitu ambavyo lazima viniongezee kitu ambacho nakifanya, kwa sababu lazima nipige hatua. Tukiangalia wachekeshaji wengi duniani pia wanafanya movie kubwa sana. Kevin Hart tukimwona anafanya Jumanji, amefanya Jumanji 1, Jumanji 2, ana movie nyingi sana ambazo pia amezifanya. Zote hizo ni katika kuhakikisha tunafikisha sanaa yetu mbali zaidi. Umeona? Kwa mimi msingi wangu mkubwa ukiniuliza, naweza nikakwambia comedy ni kitu ambacho natamani sana kuitangaza Tanzania kupitia comedy ambayo tunaifanya kama Timamu, lakini pia kama Chalia Ara, Mr Beneficial ambaye ni stand up comedian. Natamani tutangaze pia comedy zetu zifike mbali. Tunaona kuna wachekeshaji wakubwa sana wako duniani wanafahamika, wanatokea nchi West countries, kwa Nigeria hawa. So mimi nadhani ni wakati wetu pia kufahamika duniani kote, worldwide. Lakini pia through the movies ni kitu kirahisi pia kusaidia kufikisha characters zetu mbalimbali, kufikisha huko duniani watu wakazipenda, tukafanya nao kazi. Tunaona dada yetu Lupita anafanya kazi nao, you see, ni kitu ambacho sio kigumu, tunaweza tukakifanya, tukafanya, tukapiga hatua katika kila kitu. So ukiniuliza mimi ipi nimebase, naweza kukuambia I'm a comedian, lakini in real sense acting kwangu pia ni kitu ambacho naweza nikakifanya.
Na nani material zako unaandika au ni straight live, I mean freestyle?
Asa kiukweli sikumbuki lini tumekaa tumeanza kuchukua kalamu tuka draft.
Kwa mzee ukiondoka unaondoka ni freestyle.
Kweli. Yeah, yani sikumbuki materials stand up.
Au za
Material za stand up au hizo kazi ambazo mnafanya ndogo ndogo
au ya stand up tuna draft. Stand up lazima niandike, nikae chini nipangilie, nijue naanza hapa, nafika hapa, namaliza hapa.
ili uwe na nani. Okay.
Lakini nikija kwenye swala zima la clip utanishangaa sana. Hatujai kukaa tukapeana script eti wewe unaziona, hamna mtu ameongea hivi, mimi niongee hivi, hapana.
Hizi clips ambazo mnafanya kwenye
No. Yaani ni idea. Tunakuwa na scape ya kitu gani tunataka tukifanye, which topic, tuongee vitu gani muhimu. Sometimes hata anayefanya pia clip unaiona ni fupi sana alafu ni nzuri ni editor, kwa sababu tuna maneno mengi tunakuwa tumeongea sana, anayakata, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini idea zetu zinakuwaga ni natural.
anazikata, anaboresha
Unakuta tunaongea tukasema hii mbona ni idea nzuri, unaweza ukafanya, wewe fanya hivi, hebu mimi nafikiria naye anafiti hapo, chalia ara, ukichalia ara weka nani, mchungaji au Mpemba au Mpemba au nani au basi tunaweka hivyo vitu hapo, vinaona imenoga, imekaa vizuri. Director anasema mimi naweza nikaweka, kama uko unaona kuna clip tunazofanya kama mtu anapotea, mwingine anakuwa kadogo, editor naye anakuambia basi mimi naweza nikafanya kitu fulani hapo, kwa nini msifanye kwa hivi?
editor.
So clip yetu inakuwa tayari imeshashambuliwa. Yaani clip ilikuwa imeanzia hivi mpaka imekuja kuwa kubwa sana, kwa sababu tunashirikishana, tunaambizana, afu tuna uwezo wa kuperform. So inakuwa ni kitu kirahisi.
Okay, kwa stand up comedy unaandika, isipokuwa hizi clips za kawaida ni inakuwa ina flow tu. Twende kwenye mapato. Unafikiri comedy sasa hivi Tanzania inalipa? Na kama inalipa, inalipa kwa kiwango kipi?
Mimi naweza kusema kwamba comedy inalipa. Inalipa na kwa kiwango ambacho naweza kukizungumzia ni kwamba unajua katika kila safari lazima kuna kuwaga na anayetangulia kufika. Sijui umenisoma. Mimi nafurahi kwa sababu pia hata nikiangalia kaka zangu waliotangulia wako ambao wanafanya vizuri, ukimwangalia brother Masanja, kina Joti, kina nani, wako vizuri. Lakini pia sisi tumetumia nguvu kubwa sana kufanya kuonesha comedy sio kituko. Kuirudisha comedy katika thamani ya kuonekana kwamba tunaweza tukawa ni bidhaa ambao pia ni biashara.
Ni biashara.
Alafu tayari tuna watu wengi sana wanatuangalia kwenye social medias. Ukiangalia kwenye platform zetu za YouTube timamucomedy, ukiangalia kwenye platform zetu za Instagram Mr Beneficial, Bwana Mjeshi, timamucomedy, zote ukiziangalia watu wanatufuatilia sana. Kuna viewers wengi muda mchache, watu wanafanya commenting wengi sana, na kile kitu kimekuwa ni kitu yeah.
Kwa ni brand hiyo.
So kwetu sisi imekuwa ni biashara, kwa sababu mfanyabiashara akija ataangalia nani anaangaliwa sana, nani ambaye ana viewers wengi sana, lazima aje hapo akwambie aseme nataka unitangazie kitu changu fulani kitaonekana. Hapo ndipo unapoanza kuniambia kwamba unataka unilipe shilingi ngapi, nataka nikupe invoice kwamba unataka unitoe bei gani.
Ili ifanyike hivi.
So haiwi tu kwamba ni bure. So kitu nachoshukuru Mungu kwamba comedy inalipa na inafanya kwamba tunatoka next level hii tunaenda next level. Kama unaona leo hii niko hapa Washington naongea na hivi, unajua kwanza nani Trump namdai. Jombi namdai sema apokee simu zangu, kabidi nimpandie ndege.
Okay. Kwa hii ni mwendelezo wa kuonyesha kwamba no comedy inalipa, kwa sababu sasa hivi mko Marekani, na ukiongelea swala la Marekani nataka pia nifahamu mmekuja kufanya nini, kwa sababu watu wanaona tu kwenye social media mmekuja Marekani na kundi lako, kuna baadhi ya clips ambazo umefanya nafuatilia sana ambazo umefanya Marekani huko Texas, sasa hivi mko DC. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Ni mapinduzi yani, ni mapambano yani, ma revolution ya hela yote yani, ni kuleta hiyo maamsha popo. Yani kitu kikubwa ambacho watu watakuwa wakijua kwamba sisi tunathubutu. Tumebeba Tanzania mgongoni mwetu, tumebeba Tanzania kwenye vichwa vyetu, tumebeba Tanzania kwenye sanaa yetu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuhakikisha Tanzania ni inazama popote. Yani sisi tukifika mahali tunazamisha, yani lazima ionekane. Ndio maana tunaona tuna movement hizo tulizonazo. Tuna shoot movie sasa hivi ambayo inakwenda kuwa release 2020, tuna shoot comedy, tuna series ya comedy inakuja. Yani watu wasea, yani sijui niwaambieje, yani vitu vikubwa vinakuja. Kwa hivyo sisi tulichoka tu na kusema kwamba okay, watu wanaoonekana huko labda pengine watakuwa tu ni wanamuziki au watu gani. Hata sisi comedians tunaweza tukafanya.
Isiyo tu kina Diamond tu na kina Dimples tu wanapiga picha huko Hollywood, na sisi tunakwenda huko.
Jombi yani. Si ndio? Si tunaweza, na mimi naweza kuambia tu hii ni kudhihirisha kwamba kwa machalii wote walioko mtaani, walioko wapi, Inawezekana mimi mwaka jana muda kama huu sijui nilikuwa niko sehemu gani, sikumbuki, lakini leo hii niko hapa, unanielewa? Kwa hivyo
Kwa ni changamoto unawatia vijana pia.
alafu pia tunataka tufikishe sanaa yetu mbali. Tukiwa watu 100 ambao tuna uwezo wa kuja huku na kurudi, tunaweza kushika mtaa ukasababisha watu 1000 wakawa wanakuja huku na kurudi. Lakini kitu kirahisi.
Siku zote nikikutana na wasanii, comedian, wasanii, wacheza movie, wanapenda kuulizia swala la maslahi ambalo hakimiliki na royalty. Kwa Tanzania unaliongeleaje? Ni swala ambalo linafanyiwa kazi? Ni swala ambalo baada, I mean, wasanii wameweza kuona matunda ambayo baada ya labda miaka 30 from now watafaidi na royalty zao? Je, bidhaa zenu mnazouza, product mnazouza, content mnazouza, mna mikataba ambayo inawalinda kana kwamba ukiretire yani utafaidika au vizazi vyako? Kama sasa hivi tunajua kina Kanumba wamefariki leo, familia zao, kina Mzee Majuto wamefariki, familia zao, kwa sababu wame put up contents nyingi sana. Je, mko katika misingi ya kwamba kazi zenu au mikataba mnayoingia inawalinda uzeeni huko itakapofikia mahali ambapo hamna uwezo tena wa kufanya hizi kazi?
Kitu namba moja tunaweza kukuambia hapo, kwa mfano kampuni yangu ya Timamu, kama Timamu unavyoiona sasa hivi, ni kwamba tukizungumzia sisi kikweli hizo taratibu za hakimiliki bado zinashughulikiwa. Hata tulikuwa tunaona Mheshimiwa Waziri kule alikuwa alichokuwa anakifanya, kwa anafuatilia anashughulikia kwamba lazima wasanii wana hakimiliki, lakini bado sijaona kama kuna scientific proved researches ambazo zimefanywa kwa ajili ya kuwashughulikia wasanii, sababu kile kitu ni kitu ambacho ni very possible. Wasanii sio wengi sana Tanzania kama compared kwenye nchi zingine ambazo tunaziona zimeendelea, lakini yani sidhani kama kuna wasanii wengi kiasi hicho kwamba wanashindwa kufanya controlling ya kujua kwamba huyu ametoa kitu hichi kimuingizie hiki, hichi kitu kina. Kwa mfano tunaangalia kuna nyimbo zinapigwa kwenye a lot of clubs, kuna nyimbo zinapigwa kwenye maredio, zinapigwa kwenye manini. Ingekuwa ni rahisi sana ni kuzitrack ili hata hawa ambao wasanii ukiwawezesha wanalipa kodi ya nchi, pato linaongezeka, na kwa tu ni kitu kile kile kina revolve around, ya umeona.
A system, yep.
Lakini nadhani nchi yetu inaelekea huko kama inafanya huo upembuzi na upekuzi kwamba itafanya kitu gani. Lakini nikizungumzia sisi kama Timamu, mpaka sasa hivi ndo maana kama movie yetu yasema tumetoa iko chini ya kampuni yetu, hatujamuuzia mtu yoyote kuisambaza, hatujampa mtu yoyote, kwa maana kwamba sisi tuta control mapato yetu wenyewe.
Nataka kucontrol mapato yenu wenyewe.
Tukisema tunauza, tutauza sisi wenyewe until kuna trusted place tunajua kabisa hapa tunafaidika hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mwisho wa siku lazima tujue kabisa tunapata kitu gani. Na ukiangalia tumeweka kwenye platform yetu ya YouTube. YouTube sisi revenues zinaingia every month. Kwa hapo tumepona kidogo, lakini bado tunahitaji big platforms ambazo zitatusaidia sisi kuuza movies, kwa sababu tukiangalia wenzetu wanawekaga tu kwenye box office tu one month imeshoot, one muda fulani imeshoot, watu wanaona kabisa hela zinaingia, inarudisha hela ambayo ametumia kwenye movie yake. Kwa hiyo bado tunahitaji kugangamala, tupige hatua, lakini sisi tunachokiamini mwisho wa siku, sisi kama Timamu hatutakubaliana kupata hasara kwenye kitu chochote tunachokifanya, kwa sababu tu tuna uweledi, ni wasomi, tunajua kitu tunachokifanya.
Okay. Na miaka 10 kutoka sasa hivi, Mr. Beneficial unajiona wapi?
Ni huyo mimi sasa, ni huyo mimi baba la baba Dingila ipambana hela yote. Najiona nikiwa katika sehemu ambazo kila siku nikiamka, kila wakati nikilala pia natamani niwe bora zaidi ya jana, niwe bora zaidi ya juzi, niwe bora zaidi ya mwaka jana. Niwe chalia ambaye mtu achoki kuniangalia, asiti kunifuatilia. Niwe bora zaidi ya jana. Na nikiamini, naamini kwamba hicho ni kitu kinachowezekana, kwa sababu miaka 10 ijayo naamini utakuwa na machalio wa ara wengine wengi ambao nimewasupport, ambao wamefika sehemu fulani. Hata mimi nikikaa mahali nikiwaangalia nasema yes, nimesaidia watu wale wafike sehemu fulani. Sanaa yetu ya Tanzania kutoka katika sehemu hii ifike sehemu hii, niache alama kubwa.
Sasa hivi nyinyi ni kama household huko Tanzania, ni Timamu ni kundi kubwa ambalo linaheshimika, lina kipato na lina jina kubwa sana Tanzania. Je, Inatengeneza pressure fulani ya kukeep your status kwenu? Mnajisikia kwamba kuna pressure fulani ambayo kwa sababu mmeshajitengenezea jina, mko pale, ili kuendelea kukeep your status, kuna pressure yoyote ambayo ukiamka asubuhi, da, nifanye nini ili kutop up what I've done before?
Yeah, pressure ni kubwa sana kwa sababu tukiangalia soko letu la comedy lina watu wengi. Kila mtu anapambana kuchekesha lazima, na ubaya ni kwamba ukionekana umelegalega, huyu yuko vizuri, wanakuhama, unajua wanaondoka. Kwa kila siku tunapambana, kila siku tunaamini kwamba creativity, consistency ambazo tunazifanya sisi zitatufikisha mbali sana. Pressure ni kubwa, pressure ni kubwa, lakini sio kubwa sana kwa sababu sisi tunachokiamini tu ni kwamba tunafanya kazi. Yaani watu wanatuona, kwa mfano sasa hivi tuko kimya kidogo, lakini vitu tunavyoviandaa ni vitu vikubwa sana. Yaani watu wasilalamike hata kwamba kwa nini tuko kimya, lakini vitu tunavyokuja navyo ni vikubwa. Kila siku tunajaribu kuleta vitu vipya, tulete chachu ya maendeleo ambayo ita boost vitu vingine. Na sisi tunaweza kusema kwamba tumekuwa mfano pia kwenye jamii. Watu tukifanya comedy ya aina fulani, watu wengine pia wanaiga. Kwa hiyo tunaona okay, hichi kitu kinakuwa kumbe ni kizuri, kwa hiyo watu wanavipenda. Kwa hiyo tumekuwa kama wazazi sasa kwenye kuonekana kwamba hii okay, sisi tunaweza kuangalia wale wamefanya nini ili tufanye kitu fulani.
Kwa watu wengine.
Yeah.
Na wakati tunamalizia interview yetu leo, kitu gani ambacho watu hawafahamu kuhusu Mr. Beneficial?
Watu hawajui kwamba nawajua.
Kitu gani ambacho ni private cha kwako ambacho hakiko huko nje watu hawajui?
Mi kikubwa da sijui nisemaje, nampenda sana Mungu, napenda sana kusali. Ni mtu ambaye na situmii kilevi chochote, si pombe, sivuti sigara, situmii kitu chochote yani. Kama unavyoniona hivi mimi niko sober, yani clear
Yaani ukiwa na perform uko vizuri kweupe,
mind, yani msinione na bonga hivi kichalia chuga, yani niko clear mind, yani mind yangu iko clear, yani OG Tronic.
hujawahi kunywa, hujawahi kuvuta.
Hata siku moko dingi, yani japokuwa nimekaa na hao majombi, yani labda kama ule moshi moshi.
Maana kuna acting nyingi umefanya unaonekana kabisa unapenda kucheza kibaka kibaka, sijui jambazi jambazi.
Yeah, watu wananiona.
Mimi nafikiri kama huyu jamaa atakuwa amepitia maisha sana, kumbe kabisa bado
Yo, mi sijapitia, but nime live around the people. Nimeishi na machalia, yani nimeishi na wana Apollo, yani nimeishi na majamaa ambao wametoka kupiga tukio wanaingia ndani hapo, afu si ndani kwetu kipindi fulani, kuna kipindi kwa wazazi hawapo kabisa, kwa hiyo nakaa na wajomba ambao wana maskaji zao fulani, kwa hiyo yani chumbani mnalala 10 yani, hapo kesho asubuhi wewe unatakiwa unakuta msela kavaa socks yako ya shule.
kaondoka nayo.
Hey, amesepa nayo yani, uko nayo au kavaa hata kiatu yako ya shule. Yani ndio hivyo yani. Mapambano. Kwa hiyo mimi nimeishi kwenye mazingira ambayo lazima ilikuwa ni rahisi mimi kuya adapt, kuyaona namna gani nafanya, lakini yote miaka yangu yote nimeishi pale mpaka wameondoka.
Ko maisha ambayo unaigiza mostly ni vitu ambavyo unaviishi,
Jua nimeviishi, nimevi experience, umeona, nimeviona, nikavijua, ya sana sana.
ambayo ni materials pia za kutosha hizi.
Mbona havijaisha? Ni vingi sana. Kwa hivyo kitu naweza tu kusema ni kwamba watu hawajui kwamba hivyo situmii na nini na nini. Niko tu chali fulani hivi, peace chali ya God. Muone na namuomba sana Mungu. Mimi mambo mengi sana naongea na Mungu. Mambo mengi sana, I'm talking to God. Yaani namfanya Mungu, yani unajua kubonga na God hapa kwa hapa, uso kwa uso kwa uso, yani unamwambia God bwana, unajua bwana kuna liela fulani nalisaka alafu silioni, fanya fanya mpango, mwenyewe anakuonesha kwamba wewe jombi ile pale kamata hiyo kibundani, nenda nao mahali. Hata nikiwa na kitu ambacho kinaniumiza moyoni, naweza kumwambia, unamfuata tu God, unamwambia God bwana, yani kuna kitu fulani yani naumia yani sana, sijui nafanyaje. Alafu unajua tunalalamika sana yani kwa sababu vitu vyetu vingi tunaambiana binadamu kwa binadamu. Alafu binadamu unaweza kumfuata jombi, sasa chali yangu unajua ni rafiki yangu wa karibu kinyama yani. Hicho tunachokuambia usimwambie mtu hata huyu mmoja basi. Wewe unaambia, basi niambia, unamwambia, unajua 1 2 3 4 5 6 imeisha hiyo. Jamaa naye anakuambia basi hamna noma. Anafika kwa chali yake na yeye sasa. Anaambia chali yangu nakwambia kitu. Na kitu nataka kukwambia, lakini unajua ni rafiki yangu wa karibu kinyama, ni usimwambie mtu, umesikia?
Kwa hiyo inatambaa kama mafuta taa.
Kwa hiyo inazunguka yani kila mtu anambia rafiki yake wa karibu, rafiki yake wa karibu. Mwisho wa siku mpaka unashangaa, mbona imeenea ni kama kadamnade yani.
Mafuta taa.
Kwa hiyo mtu wa kweli kumwambia ni God.
Okay, so wakati tunamalizia, kitu gani ambacho ungependa kumwambia mtazamaji wako, mpenzi wako, fan wako ambaye kabla hujamwambia, nataka nimesoma kwenye nani yako kuna vidadadada fulani vinachaacha comment hivi, nani anamiliki Mr Beneficial?
Wapi?
Kuna mtu ambaye anamiliki Beneficial?
Mtu anaweza kunimiliki mimi sipasua kichwa sasa.
Mwenye mali yake.
Mimi sasa
Kuna mwenye mali yake. Beneficial ana mke, ameoa, ana mchumba, ana
chumba vyumba nauza, vyumba viko na yani na nyumba fulani napangisha mahali, vyumba viko vingi sana. Yani ukizungumzia vyumba ni vingi. Yani hata usiulize maswali mengi. Lakini hapo vitu hivyo mimi napendaga tu kuvisema kwamba vitakuja tu.
utakuja tu.
Wataona, kwa sababu ukinogewa lazima uposti, lazima utaonesha kwamba ni aje, ni vimplo.
Kama vipo vipo. Na kama yuko hakusumbui bwana, mbona hujaniposti?
Sasa anawezaje kusumbua? Nasumbuaje?
Nataka aonekane naye, aone kama wasanii.
Atakuja kula mbata moja hiyo hata amini.
Aya, una ujumbe gani kwa wapenzi wako, watazamaji wa Celeb Africa ambao wanakufuatilia sana na wapenzi wako ambao wanakufuatilia sana? Una ujumbe gani? Wategemee kitu gani? Uko Marekani sasa hivi unafanya nini? Nini wategemee?
Mi wapenzi wangu naweza kuambia tu kwamba watoto ambao wanatufuatilia, wanafuatilia Timamu Comedy, wanafuatilia Mr Beneficial, Bwana Mjeshi, Timothy Conrad. Kitu tunachotaka tu kuambia kwamba sisi tunapambana hela yote, tunapambania kombe, hatutawaangusha. Tunaandaa vitu vingi sana vinakuja kwa ajili ya kuvunja hizo mbavu zenu, lakini pia kwa ajili ya kuwatch kama movie ambazo tunategemea zitafika mbali huko maduniani. Tutangaze taifa letu, tutangaze kazi zetu, lakini zaidi sana tuendelee kuwafurahisha na kuwaburudisha. Ni maana yake haikatai, haikatox, na hamna mbili kwenye moko, ni moko tu, imeisha hiyo.
Haya, asante sana.
Yo, bless up.
Shukrani.